Kumbuka kwamba kufikia sasa hivi NCPB ndio wanaongoza ligi ama jedwali la ligi ya wanaume, alafu upande mwingine Nairobi Water katika ligi ya kinadada ndio wanaongoza ile ligi ya kinadada ama jedwali la ligi ya kinadada. Kumbuka siku ya Jumamosi, sijakosea, nadhani tarehe 8 hiyo, kwamba Ulinzi watakuwa wanapiga dhidi ya Rising Stars, mechi itakayong'oa nanga majira ya saa 3 asubuhi. Alafu majira ya saa 4 dakika 20 ni kwamba Makueni Bees watakuwa wanapiga dhidi ya Nanyuki. Mhm. Alright. Okay. Alafu Nairobi Water atakuwa anapiga dhidi ya NYS. Ndio hivyo, ndio mechi hizo naziona kwenye kiwambo hapa. Alafu Makueni Bees pia atakuwa anarejea kupiga dhidi ya Gunners, alafu Ulinzi wapige dhidi ya Generation, alafu Rising Star wapige dhidi ya NCPB. Hizo ndio mechi za ligi ya mchezo wa handiboli zitakazochezwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili pia kuna mechi kadhaa zitakuwa zinapigwa hapa. Kwa kujuza tu mtazamaji kwa kiduchu ni kwamba siku ile ya Jumapili ambayo ni tarehe 9 ni kwamba UON watakuwa wanapiga dhidi ya NYS kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Makueni Bees wapige dhidi ya St Paul's, itakuwa inang'oa nanga majira ya saa 4 dakika 20. Ulinzi wapige dhidi ya KU saa 5 dakika 44. Makueni Bees wapige dhidi ya Strathmore majira ya saa 7 mchana. TUK wapige dhidi ya Ulinzi saa 8 dakika 20. Alafu vijana wa Gunners wapige dhidi ya Inspired. Mechi itakang'oa nanga majira ya saa 9 dakika 44. Hiyo ni siku ya Jumapili. Mtazamaji, cha kujuza kwamba Sunday kuanzia 2 p.m. hadi 4 itakuwa nakuletea michezo ndani ya TV47 viwanjani. Sagini hawa Makueni Bees hawa wanatokea Makueni alafu wanaitwa Makueni Bees. Najua jina hili linanichanganya. Iwapo kweli Makueni yale nayosikia yanayofanyika kule Makueni na Ukambani yanaweza kaa ukweli, alafu ako na nyuki.
Ni nyuki wa. Ehe. Ehe.
Nadhani hapa mkiwalemea anaweza akawalemea kiurahisi sana.
Wanaweza ndio, maanake katika jedwali hawajasimama pahali pabaya.
Aha.
Alafu ukiangalia pia St Paul's pia aliposimama katika jedwali pia wapo kwa nafasi nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kidogo itakuwa na nafasi kubwa kwao Makueni Bees kuweza kushinda, manake.